Ni kutoka uwanja wa Bunju Mo Arena mkoani Dar es Salaam. Bunju ni kuelekea kujiweka mili sawa, kuweka mwili katika michuano mbalimbali ambayo inayoenda kutarajiwa kuanza kwa siku za hivi karibuni. Usajili mpya wa kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, Simon Msuva akionekana kwa mara ya kwanza katika viunga hivi vya mazoezi katika uwanja wa Bunju mkoani Dar es Salaam. Huu ni usajili ambao Watanzania wengi walikuwa wakiusubiri kwa hamu na wengi walikuwa na sintofahamu kuonekana kwa Simon Msuva huenda akaenda upande wa pili kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africa, lakini hiyo imekuwa tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia. Kwa mara ya kwanza Simon Msuva akionekana katika viunga hivi vya uwanja wa mazoezi Bunju, na huku akiwa na wachezaji wenzake huku wakifanya mazoezi kuweka mwili sawa kuelekea katika mashindano kadha wa kadha. Hapo awali Simon Msuva ilitarajiwa ama ilitazamiwa kwenda katika klabu ya Dar es Salaam Young African kwa wananchi, baada ya kuonekana wananchi kuweka nia ya dhati kuweza kumsajili Simon Msuva ama kumrudisha katika kikosi hiko cha wananchi, lakini imeenda tofauti na vile ambavyo walivyokuwa wakitarajia. Hapo awali rais wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African ilisemekana kwamba aliweza kupeleka ofa ya pound ya dola 300 sawa na milioni 700 za Kitanzania ambazo zilizokuwa zikimhitaji Simon Msuva kuja kujiunga na klabu ya wananchi, lakini mapendekezo ya Simon Msuva yeye alikataa kana kana na kusema kwamba hawezi kurudi katika klabu ya Dar es Salaam Young African, kwani yeye kiasi ambacho anachokihitaji cha fedha ni kiasi kikubwa kweli kweli. Lakini baada ya uongozi wa klabu Dar es Salaam Young African wao wakaamua kwa maana kwamba hatuwezi kulipa hizo fedha kwa hivi sasa kwa sababu thamani yako haiwezi ikalingana na hiyo fedha ambayo wewe ulioweza kuitaja. Ndipo Simon Msuva akakata kamba na kusema kwamba siwezi kurudi katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African kwa sababu wao wamekataa kunipa fedha ambayo mimi nayohitaji. Ndipo klabu ya Wekundu Msimbazi Simba wakaamua kwa dhati kabisa kuja kumsajili Simon Msuva kwenda kumpa huduma katika klabu hiyo ya. Baada ya hapo klabu ya Wekundu Msimbazi wakaweka nia ya dhati kwenda kumsajili Simon Msuva na kweli dili limeweza kukamilika siku za hivi karibuni. Maoni ya Watanzania wengi walikuwa wanaimani kwamba Simon Msuva hawezi kuja kujiunga na wana Lunyasi Wekundu Msimbazi, lakini hiyo imekuwa sintofahamu ambayo Watanzania wengi walikuwa na imani ya kutokukubali kwamba Simon Msuva anaweza kweli kwenda kujiunga na Wekundu Msimbazi Simba, lakini hilo limeweza kutimia na limeweza kuwa la kweli kabisa. Uongozi wa Simba wameweza kuipigania saini ya Simon Msuva kuja kuipa huduma klabu hiyo ya wana Lunyasi kwa takriban ya msimu huu Simba 2023 2024 klabu ya Simba wao wameweka nia dhati kwenda kuchukua ubingwa wa makombe yote ambayo wao watakaoenda kushiriki. Walianza na kombe la Ngao ya Jamii, waliweza kumfunga mtani Dar es Salaam Young African kwa mikwaju ya penalti 3-1 kule mkoani Tanga, na baada ya hapo sasa Simba wao wamesema kwamba tupo tayari kwenda kupambana na klabu yoyote itakayokuwa mbele kwa hivi sasa. Usajili ambao Simba kwa msimu huu ambao walioweza kufanya ni takriban ya wachezaji 6 ama takriban ya wachezaji 7 ambao wameweza kuwasajili. Leandro Will Onana kutokea pale nchini Rwanda katika ligi kuu ya pale Rwanda, raia wa Cameroon wameweza kumsajili Simba, na baada ya hapo Chemalon Fondos kutoka kule nchini Cameroon katika klabu hiyo ameweza kusajiliwa na klabu hiyo ya Simba. Abdallah Hamis kutoka nchini Ethiopia naye pia wameweza kumsajili klabu ya Simba baada ya hapo kutoka kule nchini Ethiopia, na huku Luis Jose Miquissone kutoka klabu ya Al Ahly pale nchini Misri, Simba wameweza kukamilisha saini hiyo kuja kuwapa huduma Wekundu Msimbazi Simba. Simba wakasema haitoshi, sasa imefika pahala pa kusema kwamba Simon Msuva, karibu sana Wekundu Msimbazi Simba, uje kuisaidia klabu ya Simba. Kocha Robertinho Oliveira Kazi hapa bado anayo mpaka hivi sasa. Bado mashabiki wa Simba hawana matumaini sana makubwa sana ya kocha huyo Robertinho Oliveira. Wengi wanasema kwamba Simba ina wachezaji wengi wazuri, lakini pia kocha Robertinho bado hajapata ile squad ya kuweza kupanga kikosi na mwisho wa siku Simba kuweza kupata matokeo kwa namna moja ama nyingine. Kwa karibu kwa Simon Msuva kuja kujiunga na wana Lunyasi Simba, anaenda kwenda kuongeza kitu katika kikosi hiko cha wana Lunyasi. Miongoni mwa vilabu ambavyo vitakavyoenda kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wanatarajiwa kuingia dimbani mwezi wa 10 mwaka 2023 kwenye kombe la Africa Super Cup, ambayo timu bora 8 zitakazoenda kuchuana katika kombe hilo la Africa Super Cup. Katika timu hizo 8, wekundu wa Msimbazi nao pia wamo katika vile vilabu 10, vilabu 8 Afrika ambavyo ni giant hapa Tanzania na nje ya Afrika. Simba wamo. Watani wao Dar es Salaam African wao hawapo katika hizo timu 8 ambazo bora Afrika nzima. Simba wanashika nafasi ya 7 kwa ubora wa linki Afrika, kwa ubora wa vilabu Afrika. Simba wao wameweza kujipambanua na kujiweka katika sehemu nzuri zaidi. Simon Msuva anaenda kuongeza kitu katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi. Juzi kulikuwa na mchezo wa ligi kuu duru wa kwanza mzunguko wa kwanza ambao umeweza kufanyika katika uwanja wa Manungu mkoani Morogoro. Simba waliweza kupata ushindi wa mabao 4-2. Goli la Fabrice Ngoma, Jean Othos Baleke, Andre Will Onana pamoja na Chota Clatous Chama, wao magoli hayo yameweza kuazimisha Mtibwa Sugar kuweza kuwafunga katika mabao hayo 4. Wengi mashabiki wa Simba wameweza kushinda, lakini bado hawana matumaini na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi, kwani bado performance imeonekana ikidorora na bado kuonekana kwamba bado hawajaweza kufanya vizuri katika kutawala mpira. Uongozi wa Simba bado wapo katika mazungumzo dhati kuzungumza na kocha Robertinho Oliveira kwamba wao wanachokihitaji ni kuweza kupata ushindi wa 100%, lakini pia huenda mpira ukachezwa ama boli likatembea. Mashabiki wa Simba wengi wana matumaini na kocha ambaye aliyeweza kuondoka katika viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mpaka hivi sasa kocha Juma Ramadhani Mgunda yupo katika kikosi cha ukuaji wa vijana au kulea ukuaji wa vijana katika program za kimichezo pale katika klabu hiyo ya Simba. Tungoje na tusubiri uongozi wa Simba wao wataamua vipi kuelekea katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la Africa Super Cup. Simon Msuva kuwepo katika kikosi cha wana Lunyasi inaenda kuongeza kitu, kwa sababu Simon Msuva anaweza akakava si chini ya nafasi tatu. Anaweza akawa winga kutokea pembeni, anaweza akawa behind striker namba 10, lakini pia anaweza akawa striker kuwa namba 9, typical namba 9, na vile vile anaweza akawa na uwezo wa kufunga. Simon Msuva ni miongoni mwa wachezaji bora Afrika, na ukumbuke kwamba alishawahi kuitumikia klabu ya Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco, na vile vile mpaka hapo alishawahi kuichezea klabu ya Wananchi Club Dar es Salaam ya Africa, na baada ya hapo sasa akasema haitoshi, mimi naondoka hapa Tanzania kuelekea kule nchini Morocco kwenda kujiunga na Wydad Casablanca. Simon Msuva, karibu sana Msimbazi, kwani miongoni mwa vilabu bora 10 Afrika, Simba wapo nafasi ya 7 kwa ubora wa Afrika. Kwa ubora wa ligi na Tanzania ni ligi ya 5. Kwa hiyo miongoni mwa vilabu bora Afrika Simba wamo, na hapo ndipo ambapo anaenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Hapa kilichobakia ni kocha Robertinho Oliveira, nini ambacho atakachoenda kukiamua kwenda kukipanga kikosi bora ambacho kitakachoenda kwenda kufanya vizuri.